Uongozi Talks, the podcast. The podcast. The podcast. The podcast. The podcast.
Karibu katika Uongozi Talk, ikiwa ni mwendelezo wa stori mbalimbali za vijana ambao wamekuwa ni viongozi, ambao wamekuwa ni hamasa kwetu. Leo Uongozi Talk tumetembelewa na mgeni ambaye amekuwa ni hamasa kwetu vijana, ambaye amekuwa ni mchochezi wa kuamini kwamba inawezekana kwa kadri ya vile ambavyo ameendelea kufanya vizuri kwenye masuala ya afya pamoja na watoto na vijana kiujumla. Leo tuko na mkurugenzi mtendaji wa Watoto Afrika, dada yangu Vivian Joseph, lakini pia ni mchechemuzi wa masuala mazima ya afya kwa vijana. Dada yangu Vivian Joseph, mimi ni shabiki yako mkubwa sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana Uongozi Talk.
Asante sana. Nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Furaha kuona kwamba kijana mwenzangu umeweza kuthubutu kufanya hiki ambacho kinafanyika hapa. Kwa hiyo nikupongeze nawe zaidi na timu nzima.
Asante sana, nashukuru. Ndugu kijana ambaye anakutazama muda huu anatamani kujua, anatamani kufahamu hivi safari ya Vivian Joseph katika uongozi ilianzia wapi? Kwa sababu tunaamini kitu chochote kwenye maisha huwa kina mwanzo. Chochote chenye mwisho basi lazima kitakuwa na mwanzo, na chochote ambacho kinafanyika lazima kitakuwa kina msingi. Hivi safari yako katika masuala mazima ya uongozi ilianzia wapi?
Nadhani siwezi kusema kuna mstari kwamba hii ilikuwa ni rasmi uongozi, kwa sababu toka nakuwa nikiangalia nyuma ni mtoto ambaye nilikuwa kidogo tofauti na wenzangu. Hata katika kucheza utakuta mimi ndio nitakuwa kimbelembele kidogo, najua. Kwa hiyo hata shuleni, nadhani shule ya msingi, niligombea nafasi mbalimbali za uongozi. I always saw myself as a leader. So kuweza kusema kwamba hapa ndo nilianza kuwa kiongozi, sina kumbukumbu rasmi, lakini ni mbegu ambayo nadhani ilianza kumea matunda toka utotoni. Kwa hiyo kufikia hapa nilipo ni yale matunda yanazidi kuzaliana mpaka kufikia hapa.
Hakika.
Naam.
Na ukiangalia hatua zako za tangu awali katika masuala mazima ya uongozi, labda unaweza kushare nasi ni stori gani ama tukio gani ambalo limekuwa likikuchochea ama likikuhamasisha kuendelea kukifanya hiki ambacho unakifanya leo hii?
Nadhani asili yangu mimi kwa vitu ambavyo vinanipa nguvu na kuweza kuzidi kusimamia, kuongoza ama kuwapa watu namna fulani ya mwelekeo ni ile kutamani kuona dunia inakuwa ni sehemu salama kwa ajili ya wote. Na ni mtu mwenye huruma sana. Inapobidi na kuona hali ambayo mtu anapitia ama mtu anapotea, huwa natamani sana kurekebisha vitu au kuviweka sawa. Kwa hiyo ule msukumo wa kutamani kuweka vitu viwe sawa au kuweza kusababisha mazingira ya mtu mwingine kuweza kuwa salama na yenye kufanikiwa ama bora, kinanipa hamasa kila siku, kwa sababu inanipa kujitoa na ule msukumo wa ndani kwamba lazima nifanye hiki ili hiki kiweze kutokea. Lazima niweze kumsupport mdogo wangu Hassan ili ndoto yake ikitimizwa nami ninapata ile tumaini, napata furaha zaidi.
Hakika.
Naam.
Na unapotimiza ndoto ya mmoja, basi na wewe Mwenyezi Mungu huwa anakufungulia katika yale ambayo unayafanya. Dada Vivian, umekuwa ukigusa vijana wengi sana, lakini pia hata watoto ambao ndio kwanza wanakuwa. Nimekuwa nikikuona kwenye shughuli kadha wa kadha. Nakumbuka kuna siku yako moja ya kuzaliwa ulienda kukata keki pia na watoto wa shule ya msingi nadhani kama sikosei.
Naam.
Ukiwa unaangalia safari yako ya uongozi na matukio yako mazima ambayo unayafanya, ni alama gani kubwa ambayo umeweza kuifanya katika safari yako ya uongozi ama umeweza kuacha?
Nadhani nimeweza kuwapa nafasi hasa watoto wa kike kuamini kwamba unaweza ukasimama na Mungu, kwa maana ya hofu ya Mungu, unaweza ukawa na Values zako ambazo unazisimamia na bado ukafika, kwa sababu nadhani ni kipengele ambacho kwa jamii yetu huwa kinadhaniwa ni kigumu kuweza kukikamilisha au kukiishi. Kwa hiyo na hicho pia kinanipa mimi challenge kuweza kuendelea kusimamia kile ili wengine wazidi kuona ya kwamba inawezekana. Kwa hiyo nadhani niweze kujibu hivyo.
Na hakika wanasema kila mwanadamu anapozaliwa huwa na kusudi lake ambalo Mwenyezi Mungu amekuwa amemkadiria na amempangia. Labda Vivian Joseph, wakati unakuwa ulikuwa na ndoto gani? Na je, ndoto zako zimesalia vile vile au zimebadilika hapa kati?
Ndiyo. Ah, okay. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Namshukuru Mungu. Kama nilivyokuwa nazungumzia mwanzoni ni kwamba napenda sana kujitoa, napenda sana kuweza kusaidia. Na katika kukua kwangu, hata nikikuta mtu anajisikia hali fulani, huwa naenda kumuuliza nini shida. Hata mama yangu alikuwa ananihadithia sana utotoni mwangu, nilikuwa nikienda kucheza narudi namwangalia, je, yuko sawa? Then naendelea na mambo yangu. Kwa kile kitu kiliweza kunipa tamanio la kuweza kuwa daktari, kwa sababu niliamini madaktari ni watu ambao wanawasaidia watu wanaopitia machungu, kwamba unaumwa lakini ukienda kwa daktari mambo yanakuwa shwari. Kwa hiyo sasa nikapenda sana kuwa daktari na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kutimiza hiyo ndoto. Nimesomea utabibu, lakini nimeweza kutanua zaidi wigo wangu, ninachechemua masuala ya afya ya umma hasa kwa vijana.
Hongera sana.
Kwa hiyo nipo mule mule sana sana, nimeongeza manjonjo kidogo kwenye ndoto kabisa.
Wanasema umefikiria nje ya boksi.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, nimefikia.
Hongera sana kwa kuweza kuziishi ndoto zako. Unajua ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wanakuwa na ndoto na wakaendelea kuziishi ndoto hizo.
Naam, nashukuru sana.
Tukiangalia kwako, marafiki ama familia ina mchango gani wa kufika hapo ulipo?
Okay, kama Vivian kiukweli, Vivian ni msichana ambaye amepita kwenye mikono mingi mingi sana, na kila mmoja, kila mikono iliyopita kwenye maisha yangu ina mchango mkubwa, kuanzia ngazi ya familia, kwa maana ya wazazi, kwa maana ya ndugu, kwa maana ya kuna watu baki ambao hawakuwa ndugu, hawakuwa marafiki, lakini wakawa geuka kuwa ndugu na familia na marafiki pia, kwa sababu hata kwa mfano taasisi yangu ya Watoto Afrika ni imesukumwa sana kwa nguvu ya marafiki ambao nimesoma nao, na wameamini katika maono niliyokuwa nayo, wakasema Vivian, sisi tutakushika mkono. Kwa hiyo nadhani kila mmoja ana mchango wa msingi sana na wa muhimu sana kwenye maisha yangu, na hata watu ambao ninakutana nao kila siku, na hata kufikia hatua tuliyofika leo ni ile michango ya watu ambayo unakutana nayo na kuthamini kila mmoja unayekutana naye na kuona ya kwamba kila mmoja ana asilimia yake katika kunifanya kuwa bora. Kwa hiyo ipo nguvu kubwa.
Unadhani uthubutu wako ulisababishwa na nini? What was the inspiration behind you?
I've always been confident bwana. Yani sijui, kwa kweli ni neema. Huwa siichukulii au poa au kuidharau, kwa sababu wapo ambao hawawezi kufanya vitu ambavyo ninavifanya.
Hakika.
Kwa hiyo naweza nikasema ni Mungu alinipendelea kuweza kunipa courage, uthubutu ule wa kujaribu mambo na kufanya mambo bila uoga wala hofu au kudhania huyu mtu atanionaje.
Kwa ulikuwa ni mtu wa kujaribu.
Najaribu sana. Yani najaribu sana na namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Hata kama nikikosea basi yale makosa yatakuwa funzo kwangu. Sichukulii kwamba hapa nimekosea basi safari imeishia hapa. Najiuliza hichi kwenye hichi ninatoka na nini, sitaki kutoka kapa. Kwa hiyo nitachukua lile funzo nitasonga nalo mbele.
Una nini cha kuwashauri vijana ambao wanaamini hawawezi kuwa viongozi? Yaani wao dhana zao ni kwamba kiongozi ni watu fulani ambao tayari ni wateule. Umeona kwamba mi siwezi kuwa kiongozi, huenda kwa kuwa hana nafasi rasmi.
Naam. Naam.
Unawashauri nini vijana wa namna hiyo?
Nadhani turudi hapa tuzungumzie nini maana ya uongozi kwa kuanza. Tukisha Tukifafanua maana ya neno uongozi, tutaondoa dhana ya kufikiri viongozi ni lazima uwe umevaa kala yetu ya kijani ama unazungumza sehemu na watu maelfu na maelfu. Hapana. Nadhani kwangu mimi uongozi ni kuwa kioo cha yule anayekutazama, kwa sababu unapoona kwamba kile nachokifanya kinakuwa na matokeo kwa yule mtu anayeniangalia, tayari ushakuwa kiongozi, ushakuwa mfano. Kwa hiyo unavyoishi kuwa mfano bora kwa ajili ya wengine, wewe tayari ni kiongozi.
Kwa hiyo una maana kwamba uongozi ni matendo na sio maneno.
Sio maneno. Yaani unavyoishi, kuishi kwako, kutenda kwako, wanajamii wanavyokuzungumzia, mfano unaoweka kwa watu wanaokutazama. Hiyo ndo maana ya halisi kwangu mimi ya uongozi. Kwa hiyo kila kijana anayo nafasi madhubuti kabisa kuwa kiongozi.
Ndio. Una imani gani kwa vijana katika kuleta mabadiliko hasa hapa nchini kwetu? Imani yako ni unaamini kwamba vijana wanaweza kuwa sehemu ya kuleta mabadiliko chanya kwa taifa?
Kama ambavyo ninaamini mimi naweza kuleta mabadiliko, basi imani yangu ni kubwa na thabiti na iko njema sana kwa ajili ya vijana wa Tanzania, kwa sababu tukiangalia hata takwimu sasa hivi zinavyosoma, vijana wanakuwa ni sehemu kubwa sana ya population, si tu kwa Tanzania, hata kwa bara la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona sisi tunayo nafasi kubwa hata ya kimaamuzi ya namna gani tunataka taifa letu liwe. Hata kipindi Mwalimu Nyerere alivyokuwa anaingia katika madaraka, alikuwa bado katika umri wa ujana.
Yes, kijana.
Kwa hiyo tunaonyeshwa nini? Tunaonyeshwa kwamba tunayo nafasi ni kuweka lengo la kuweza kusimamia yale ambayo tunaaminiwa kuyafanya na kweli kuyathibitisha kwa matendo na kuyakamilisha hivyo.
Sasa Waswahili wanasema hauwezi kupanda mbegu ya hindi ukategemea uvune embe. Je, unahisi ni mbegu gani hasa ambazo tunaweza kuzipanda kwa vijana ili waweze kuwa viongozi bora wa taifa hili leo na kesho?
Naam. Nadhani elimu ya kujitambua ni elimu ambayo kwangu mimi ingependeza zaidi tuweze kuihamasisha kujitambua na uzalendo. Unapokuwa na upendo wa dhati na kitu, utakipambania kwa moyo wote. Hautaona cha jirani ukakitamani na kukiacha cha kwako. Nadhani ni kitu ambacho tuzidi kuongeza nguvu katika hilo ili kuweza kuwa na vijana na wazee wa baadaye ambao walilipambania taifa lao na kuwa na fahari ya vile ambavyo walivifanya na matokeo yake. Ndio.
Hapo kwenye wazee wa baadaye, naamini tuko kwenye dira ya mwaka 2025 ndiyo inaishia, imefika kileleni, lakini mwisho wa dira hii ni mwanzo na mwendelezo wa dira ijayo.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo unahisi ni sehemu gani ya kutilia mkazo kwenye dira ya maendeleo ya taifa letu kwa mwaka 2050?
Naam. Kwanza kabisa ni pongeze serikali kwa juhudi na bidii ambayo wameiweka katika swala zima la mchakato wa dira ya 2050.
Ndio.
Binafsi mimi kama kijana namshukuru Mwenyezi Mungu na viongozi vijana wenzangu walioweza kuandaa mdahalo ule tuliokuwa nao kuwasilisha maoni yetu kwa Mheshimiwa Waziri wa Vijana, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Yeah. Yeah.
Lakini pili, niweze kuipongeza pia serikali kwa namna ambavyo waliweza kuhakikisha makundi na wanazidi kupokea maoni kwa makundi tofauti tofauti, wanawake, makundi ya dini na vitu kama hivyo.
Hakika hata juzi Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo alikuwa na viongozi wa dini mbalimbali katika kupokea maoni yao.
Naam. Ndiyo. Naam. Kabisa. Kwa unaona mchakato umekuwa unajumuisha Watanzania na kuweza kupokea taswira na maoni tofauti kwa ajili ya Watanzania. Lakini pili, nadhani jambo kuu ambalo ningeweza kulisema kwa dira ya 2050 ambalo mimi natamani niliwekee uzito zaidi ni swala zima katika kuwekeza kwenye elimu ya vitendo, kwa sababu elimu yetu ilikuwa imelenga hasa kwenye very theoretical, lakini haijawa practical enough kuwasaidia vijana kuweza kukabiliana na ajira mpya za teknolojia ambazo zinazidi kuongezeka. Vijana wamekariri theories, Lakini ukija kwenye dunia halisi sasa, dunia inaitaka skills, vile vitendo vya ambavyo wengi hatufundishwi darasani. Ukija mtaani ndo unajifunza. Kwa hiyo ikiweza kuongeza nguvu huko, tutakuwa na vijana ambao wataendana na kasi ya dunia inavyoenda. Hata swala la kukosa ajira nadhani tutakuwa ni historia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa dira ya miaka 25 ijayo, nadhani kutakuwa kuna mafanikio makubwa endapo hilo jambo litakuwa linawekewa uzito zaidi.
Sawa sawa, elimu yetu kutoka theoretically iende kuwa practically. Madam Vivian, ukitazama
Naam.
jinsi ulivyo, umekuwa ni mnyenyekevu sana, mtu ambaye unaonyeshwa umeandaliwa na maadili, binti ambaye umekuwa mstaarabu.
Naam.
Kila ambaye anapata nafasi ya kuzungumza na wewe anatamani kama sio kuwa kama wewe, basi kizazi ambacho kitafata nyuma yake kiwe kama ulivyo wewe.
Naam.
Unahisi familia ndiyo ambayo imekuandaa kuwa hivyo au ni maisha ambayo umekuwa ukipitia ndiyo ambayo amekuandaa kuwa hivyo?
Naam. Naam. Nadhani nina mambo matatu ambayo yameniandaa kwa hivi. Jambo la kwanza ni hofu ya Mungu. Na nadhani hii ni sehemu ambayo wazazi, hasa mama yangu mzazi, ameweza kucheza sehemu kubwa sana kuhakikisha namfahamu Mungu kwa ukuu wake na nguvu zake, bidii ya kumuomba, bidii ya kusimamia neno kwa maana ya jinsi ya kuishi.
Ndio sawa.
Kwa hiyo hicho kimenipa adabu kujua kwamba yupo Mungu ambaye anaweza akafanya hiki akafanya kile, kuchukuliana, Mungu ananiona.
Ndio. Mungu ananiona.
Lakini zaidi sana pia kuamini yote yanawezekana nikimuomba. Kwa hiyo kama sote tuko sawa mbele zake, basi sina budi kujigamba au sina budi kujikweza.
Ni kama maandiko anavyosema, je, Mungu akiwa upande wetu,
Basi nani aliye kinyume chetu? Lakini sasa ukimwacha Mungu huyo, kwa sababu usipomheshimu wanadamu wenzako, ina maana umekosea adabu sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo hiyo itanipa changamoto na muumba wangu. Sasa kwani nifanye hivyo wakati amesema umpende jirani yako kama nafsi yako? Unaelewa? Kwa hiyo kidogo ni jambo ambalo limenisaidia sana. Hata leo siachi kumuomba kwa sababu ninaamini ndio siri kuu ambayo imenisogeza hapa nilipofika.
Hakika.
Lakini jambo la pili ni familia, kwa maana ya wazazi, ndugu na wote ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kunikuza na kunielekeza. Lakini nothing will teach you better than experience and mistakes. Unajua?
Nothing will teach you better than experience and mistakes.
Than experience and mistakes. Kwa sababu experience ambazo nimezipata, kwa sababu nadhani nimepata experience toka utoto, kuna vitu nimevi experience, kuna makosa nimeyafanya. Unajua kuna mambo tu mengine hayawekwi hadharani ama hayazungumziwi, lakini nadhani hamna funzo kubwa ambalo litakufundisha kwa haraka na wepesi kama kukosea.
Ndio.
Ukishakosea, unless umeridhika na lile kosa na ukaliendeleza, lakini ukishajua na kutambua hili ni kosa, ni rahisi sana kurudi, kutubu kwa Mungu wako, lakini na kuendelea na safari huku ndani yako ukijua kabisa pale siwezi kurudi. Kwa hiyo nimekosea sana na ninaamini ya kwamba nitaendelea kukosea, lakini hainipi kujihukumu kwamba hapa ndo mwisho ama sistahili tena, bali inanipa tumaini ya kwamba mimi ni mwanadamu na ninajifunza kutokana na hichi ambacho nimekifanya.
Ndio. Na haki. Na hakuna mkamilifu.
Hayupo. Naam.
Sahihi. Vivian Joseph, kuna vijana wengi sana ambao tumekuwa tukiwapoteza kutokana na utandawazi, kutokana na mihemko ya mitandao ya kijamii.
Naam. Ndio.
Je, kijana ambaye anatamani kuwa kiongozi, unadhani ni aina gani ya lifestyle ambayo inabidi aishi?
Nadhani hapo huwezi kumchagulia mtu namna ya kuishi, kwa sababu tukiangalia pia sote hatuwezi kuwa sawa.
Hakika.
Sote hatuwezi kuwa Mheshimiwa Kikwete, lakini tunaweza tukaangalia tukawa katika misingi iliyo sawa.
Kwa maana ya kwamba sio kila mtu ambaye ana aspire kuwa vile ambavyo wewe unatamani kuwa.
Hakika.
Lakini tukitambua kwamba yapo maadili ambayo yote tukiyafuata, basi dunia itakuwa sehemu bora kabisa. Lakini ndio maana kuna utofauti, na ndio maana kila mmoja ameumbiwa kusudi lake, na ndio maana hakuna aliye mkamilifu. Naelewa.
Ndio.
Tukiangalia hayo, wote tungekuwa mabosi, sijui nani angefagia ofisi.
Hakika.
Naelewa. Kwa hiyo kabla ya kufikiria sana, lazima pia na hayo mambo uweze kuyapigia mahesabu. Lakini pia haimaanishi tutaacha kukumbushana vitu vya kufanya na vitu sahihi vya kufuata.
Ya hakika. Ndio.
Na lifestyle ambayo mimi nimejichagulia binafsi, ambayo yamkini imenipa ile taswira ya watu kunitazama kama kiongozi ama kijana ambaye yuko makini na vitu ambavyo anavifanya, ni kuweza kuhakikisha ya kwamba kile ambacho unakitoa hakirudi.
Ndio.
So ni kitu gani ambacho unakitoa ambacho mwisho wa siku hakitakuletea wewe madhara, bali kitakuletea wewe mema na faida. Kwa sababu sio kwamba, kama nilivyosema, kwamba sio kwamba sikosei, lakini ni vitu gani ambavyo unahakikisha unajifunza wewe kama wewe bila kuweza kuonyesha dunia jinsi gani umekosea. Kwa hiyo maudhui ambayo tunayaweka katika internet ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe makini navyo, kwa sababu they say internet never forgets.
Mitandao haisahau.
Haisahau kamwe, haisahau. Kwa hiyo siwezi kuwa very specific on a lifestyle, kwa sababu kuna mwingine anapendezwa na mambo ya utalii, atavaa kikaptura chake, ataenda kwenye mbuga, ata nini, huwezi ukamkataza, ndo field aliyochagua.
Hakika.
Huwezi kuvalisha suti yule. Lakini sasa ni maneno gani atakayoyatumia ama ni picha gani ambayo ataportray, mtu anayemwangalia inakuwa haileti mmomonyoko wa maadili.
Kwenye jamii.
Kwa hiyo kila mmoja afanye kile anachokifanya kwa weledi na uzuri, bila kufanya jambo ambalo mwisho wa siku lita damage utu wake. Kwa sababu utu unavyokuwa umeletea uharibifu, hata ule ujasiri wa kusimama kwenye jamii na kuongea ama kuzungumza ama kufanya chochote unakuwa umepungua sana, ama unaweza usiheshimike kabisa. Sasa ndio mwisho wa siku masuala ya magonjwa ya afya ya akili, unaji-isolate, unajiona hufai tena, lakini kumbe ni mazingira ambayo wewe umejitengenezea.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe makini tu ni namna gani ambavyo tunaandaa maudhui yetu yapate kuwa bora. Yaani ikiwezekana hakikisha kwa mwenzako hivi hichi kitu kimekaa sawa kweli. Na nadhani itatusaidia sana, lakini pia tusiamini kila kitu ambacho kipo kwenye mtandao. Watu hawaweki vitu ambavyo vinaakisi uhalisia wao.
Uhalisia wao.
Hawaweki hivyo wana. Wengi ambao wako katika mitandao wanatamani uwe na mtazamo fulani juu ya kitu. Kwa mimi nitakuonyesha leo mimi nina furaha, lakini kumbe kuna msiba nyumbani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hautaamini kwamba mimi nina furaha, lakini mimi ambaye nimekuonyesha hivyo nitabaki kuumia, lakini nakupa tumaini ambalo sio sahihi. Kwa hiyo tusiamini kila kitu, tuamini katika tulicho nacho, mdogo mdogo tutafika.
Ndio. Sasa mitandao ya kijamii kwako imekusaidia vipi ama ina mchango gani katika safari yako ya uongozi?
Mchango mkubwa sana. Mchango mkubwa sana. Nadhani kama nilivyokuwa nazungumza juu ya utoto wangu, nilikuwa kidogo tofauti. Kwa sababu mimi mtandao ya kijamii nimeanza kutumia nikiwa darasa la 4.
Wow.
Darasa la 4 nina account ya Facebook.
What interesting.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha nimeanza muda gani. Ni muda mrefu sana.
Na still umejishape vizuri hivyo ulivyo. Hongera sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuwepo kule sikuwa najua kwamba itakuja kuniletea matunda ninayoyaona sasa.
Ndio.
Lakini zamani nilikuwa ninaona kitu ambacho nina interest nacho, watu waone nachozungumza, nipige picha, ni post na mimi nipate likes zangu.
Kwa hiyo niweze kusema ni mitandao ya kijamii imeweza kuplay part kubwa sana kunikutanisha na fursa. Nikitoa mfano hata wa kazi yangu ya kwanza ya ajira kupata ni kupitia mtandao wa Twitter zamani, sasa hivi X. Niliona posta, I think nilikuwa nimemaliza form 6.
Ndio.
Niliona posta kwa Madam Karen Dosi, ndo alikuwa bosi wangu wa kwanza nadhani kunipa ajira ya kunilipa.
Shout out kwake.
Yeah, shout out kwake, siwezi kumsahau Madam Carol. Napenda kuitwa Dada Carol, hapendi kuitwa Madam. Kwa hiyo niliona posta nikasema sina kitu kinachoeleweka na mi natamani nitafute pesa, so I applied. Sasa nadhani the most interesting part was walio apply wengi walikuwa ni watu wenye bachelors au ama wanasoma, lakini mimi nilimaliza form 6 nimeapply kazi. Nadhani yeye ndo akasema, hebu leteni huyo binti nimuone.
Kitu cha kufikirisha.
And good enough, ndio maana nasema tuwekeze zaidi katika skills development, kwa sababu walichokiangalia sio vyeti, waliangalia ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya na niliweza kukifanya. Kwa hiyo haikunihitaji mimi kuwa na degree by then, kilinihitaji mimi kuwa na ule ujuzi wa kufanya ile kazi na kuleta matokeo.
Ndio. Ndio, ndio.
So unaona namna gani ambavyo mitandao ya kijamii ilikuwa ina nguvu kuniconnect mimi na kazi na kuweza kuifanya na nikaifanya. If you remember of the 100 Tanzanian Sheroes 2019 2020, nilishiriki kikamilifu kufanya kazi pale.
Yes.
Kwa hiyo ni matokeo na matunda ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kwa usahihi na kukuletea wewe fursa. Kwa hiyo hata kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais ilikuwa kupitia mitandao ya kijamii, unaelewa. Kwa hiyo ni ile imani na uthubutu kwamba mimi nitafanya, nitaandika na itakuwa. Mimi hichi kitu nimekutana nacho, nita apply na nita.
Hongera sana. Una share tarehe moja ya kuzaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwaka jana ulikata keki pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, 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 naam.
Kwako tukio lile umelipokeaje? Hamasa yako ikoje na unajiona wapi kupitia kitu kikubwa ambacho umefanya, nafasi adhimu ambayo kila kijana anatamani walau hata kupeana mkono au kumsalimia Mheshimiwa Rais, lakini Mwenyezi Mungu na baraka zake na utukufu wake alikupa kibali cha kuweza kupata nafasi adhimu ya kukata keki pamoja na Mheshimiwa Rais. Unalichukuliaje lile tukio?
Hamna siku nilihisi kunyenyekea sana kama siku ile, kwa sababu kwenye akili yangu hata masaa machache kabla ya lile jambo kutokea, kwa namuomba sana Mungu, ni nini ambacho nimekifanya cha tofauti cha kuweza kunisababisha mimi leo Vivian Joseph kuweza kuwa hapa. Kilinyenyekesha sana na mpaka leo, na yamkini kwa wengine ingeweza kumpa mtu mabavu, namna fulani akawa tofauti ya mimi ndo mimi,
Yes. Kawa na vimba wanasema.
lakini kinaniogopesha mpaka leo kwamba iwapo ninaweza kupata nafasi kama hizi kwenye maisha yangu, basi linipe kujitambua zaidi na kujitafakari zaidi hatua zao, kwa sababu unapoinuliwa sana, anguko huwa liko karibu siku zote. Kwa hiyo ili kuweza kuendelea na kuzidi kusonga mbele, unatakiwa uzidi kunyenyekea na kushuka zaidi. Kwa hiyo kiukweli ni jambo ambalo it makes me very humble na inanipa kumtukuza sana Mungu na yote yote kuweza kuamini kwamba hakuna ambalo linashindikana kwenye hii dunia.
Hakika.
Lakini pia kwa Mheshimiwa Rais kiukweli alinifanyia jambo la upendo ambao bado sijapata mfano. Sijapata mfano na nazidi kumshukuru na tumuombee azidi kuongoza taifa letu katika mema, katika kuliletea taifa maendeleo, na tunaona kazi zake.
Amen, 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 amen.
Mama yupo kazini.
Hakika Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanadiplomasia namba moja, amekuwa ana imani kubwa sana na vijana, na hakika vijana hao wamekuwa wakiaminiwa na kurejesha kazi na imani ambayo wamepewa.
Naam. Naam.
Kwako una ushauri gani kwa kijana ambaye muda huu anatufuatilia, amekuwa akijaribu vitu kadha wa kadha, lakini vimekuwa havimletei matokeo kama vile ambavyo anatarajia ama anakusudia, na inafika hatua kijana huyo anahisi huenda hii siyo njia yangu, ama huenda huu ndio mwisho wangu, ama huenda hapa ndiyo sehemu ambayo inabidi niache, maana nimejaribu sana.
Naam. Ndiyo.
Una ushauri gani kwa kijana huyo?
Cha kwanza kabisa, nipende tu kusema hatuwezi kufanana safari zetu za maisha. Utakachokipitia wewe mpaka kufikia kile ambacho ulikusudiwa sio kile ambacho nimekipitia mimi na nitakachokipitia kufikia pale ambapo nimekusudiwa. Vijana wengi, hata mimi kuna sehemu katika hatua zangu una struggle sana, unasumbuka sana na kuona mwenzako kapiga hatua hii na unatamani ndoto hazitofautiani sana wote, labda let's say ni masuala ya uongozi. Kwa hiyo wewe badala ya kuishi zile hatua zako wewe unatamani kuakisi hatua zake yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku hufuati tena lile kusudi lako au hufuati ule utofauti wa safari yako, unafuatisha safari ya mtu mwingine.
Ndio.
Kwa haiwezi ikawa au haiwezi ikawa nyepesi au rahisi. Kwa hiyo tukiweza kupata ile nafasi ya kuridhika na kuishi ndani ya uwezo ambao tunao. Kuridhika kwa maana sio kuridhika katika sehemu uliopo, lakini kuridhika kwa hatua ndogo ndogo ambazo tunazichukua na kuamini ipo siku zitafikia hatua kubwa, basi tutafika.
Ndio.
Lakini tukiweza kusema fulani ameenda Marekani,
Nisienda.
mimi niko chuo kikuu cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim pale, unapambania boom labda, let's say, itakuwa ni shida. Utapata wapi hela ya kuchukua visa, hela ya kujiaccommodate, hela ya kuingia katika hiyo mikutano? Unajipa stress ambazo hazipo. Lakini yamkini ungejipa kumaliza chuo, hujui utakutana na fursa gani. Lakini kujifunza katika hatua ile ambayo yule mtu amefikia na kujua yeye alipitia wapi, na ili wewe uweze kujinoa na kuwa bora, kwa sababu maana ya kujifunza ni ili kuhakikisha kile kitu tunakitumia kuwa bora zaidi, sio kuona wivu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni kuamini katika ndoto na safari yako. Ukishajiamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi, akupe watu sahihi, uwe sehemu sahihi, ufanye mambo sahihi kwa wakati wake, Mungu atajipa tu, atakupatia na atafungua milango mpaka iwe.
Hakika wanasema saa ni za kwetu, lakini wakati ni wa Mungu.
Hakika.
Niendelee kukupongeza sana kwa kazi kubwa sana ambayo unaifanya kwenye masuala mazima ya afya kwa vijana na kupitia shirika ambalo uko, shirika la Sadiki.
Nashukuru.
Umekuwa ukifanya pia kazi nzuri sana na natumai kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kufika hapo ulipofika, lakini kitu kikubwa ni vijana labda tumekuwa tukishindwa kufikiri, tumekuwa tukiogopa kujaribu fursa hizi za kimataifa. Je, una ujumbe gani kwa vijana ili kuweza kuongeza chachu na hamasa kuweza kuingia katika ushindani wa fursa mbalimbali za kimataifa? Leo hii tunajivunia wewe Vivian Joseph kuweza kutuwakilisha kundi kubwa la vijana na kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwa upande wa vijana katika jumuiya ya SADC. Je, ni upi ujumbe wako kwa vijana ili tuweze kuongeza chachu katika fursa hizo?
Nadhani jambo la kwanza ni uthubutu, kwamba usione fursa ukasema hii ni ya watu fulani, hii siwezi kuiapply kwa sababu sina vigezo fulani. Nilivyokuwa na apply kazi yangu ya kwanza, walikuwa wanahitajika watu wenye bachelors kwa kumbukumbu zangu thabiti, lakini I applied for that job knowing nikikosa basi, lakini nikipata nilithubutu.
Nilithubutu.
Kwa hiyo wewe fuata hizo fursa, Hujui Kiingereza, sijui zimekuja na ndege, wewe nenda ongea. Mwisho wa yote ni kile ambacho umekibeba ndio kitakachokufikisha pale. Mwisho wa siku utajifunza, utakosea, utajifunza, utakutana na watu watakufunza na utakuwa umefika. Lakini ukisubiri wakati sahihi, there is never a perfect time. Just need to start na ufike.
There is never perfect time. Just you need to start ili kuweza kufika hapo unapoenda. Vivian Joseph, ikitokea ukapata tena nafasi adhimu kwa unyenyekevu mkubwa sana ya kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, ni jambo gani ambalo ungeweza kumshauri kwa mustakabali wa taifa?
Naomba nichukue dakika ya utulivu kwa sababu
Ni swala la ghafla, pole.
Swala zito. Na muaddress Mheshimiwa mkuu wa nchi.
Mwanadiplomasia namba moja.
Sijui cha kuzungumza kwa sekunde chache hivi, lakini kiukweli niendelee kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri na umahiri wake kama rais wa kwanza mwanamke wa taifa letu. Kiukweli kwa changamoto ambazo mimi kama binti ambazo ninazipitia na kuona yeye ameweza kwa nafasi ya urais na mengi ambayo kwa sababu uongozi hajaanza leo mpaka kufika alipofika, kwa kweli tumpongeze sana, tumpe maua yake ya kutosha.
Hakika.
Lakini ushauri wangu, kwa sababu sioni kama amekosea, mpaka safari yake imejaa mafanikio mengi na changamoto hazikosi.
Sana sana tunajivunia, ndio,
Changamoto hazikosi, lakini ameweza kufanya kwa umahiri na uhodari mkubwa sana.
na uhodari. Ndio,
Labda tu ni kama ambavyo nilikuwa nazungumzia kwenye swala zima la dira 2050, kwa sababu yeye atatuongoza, lakini dira itaendelea kuweza kuongoza, kuwekeza zaidi katika swala zima la elimu na vijana, kwa maana ya elimu iweze kuakisi masuala mazima ya maendeleo katika ujuzi, kwa sababu ndipo dunia yetu inaelekea, na kuangalia namna ambavyo teknolojia inakuwa na kuweza kuwasaidia watoto na vijana, kwa sababu ukiangalia taifa la China unakuta watoto wa nasari wanafundishwa vitendea kazi, ujuzi mdogo mdogo, lakini mwisho wa siku akikua unakuwa mainjinia wakubwa sana, wanajenga majengo yanashangaza dunia nzima, lakini zile mbegu zilipandwa utotoni.
ndio, ndio.
Na swala zima la uzalendo, zamani tulikuwa tunahimizwa sana mashuleni, swala mazima ya uzalendo, nyimbo za taifa, nyimbo za Afrika Mashariki, unaimba kwa passion, unafundishwa vitu ambavyo we mwenyewe unavibeba kwa moyo wote, na yamkini miaka ya nyuma ilikuwa njema zaidi kwa waliotutangulia. Kwa hiyo hayo mambo mawili nadhani kama kijana na kwa nafasi hii iliyotukuka yakiweza kumfikia, basi mimi naamini atakuwa na mchango madhubuti katika kuendeleza taifa letu kuwa bora, si tu kwa Afrika bali kwa dunia nzima.
Amina, insha Allah, tunaamini kwa uwezo wa Mungu ipo siku na saa na wakati wa Mungu.
Naam.
Mheshimiwa Rais, kwa kuwa rais wetu ni msikivu mno na amekuwa mstahimilivu na amekuwa hodari na mchapakazi na amekuwa ni mwenye maono, hakika haya atayabeba na kuyafanyia kazi.
Naam. Naam. Inshallah.
Kwa kumalizia katika kipindi chetu hiki huwa tunakuwa na challenge of the day.
Naam. Naam.
Are you ready for the challenge?
Basi ndugu yangu.
Ndogo tu ya kawaida.
Nikatoa miwani kwa kutafakari. Naam.
Ni rais gani ambaye aliwahi kuongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia aliongoza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndio. Naam. Naam.
Nikumbusha mbali, mwalimu wa civics iko wapi?
Rudi kwenye historia.
Raia. Kwa kumbukumbu zangu chache, nadhani ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Mahali pema. Mzee wa ruksa.
Naam.
Hongera sana, umeiva mno kwenye civics hii.
Shukran. Nashukuru.
Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye kipindi hiki cha Uongozi Talk, hakika tumefikia kwenye mkato, hatuwezi kuweka nukta, kwani bado kuna mengi mazuri ambayo tunaendelea nayo.
Naam.
Leo hii tulikuwa na Vivian Joseph ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Watoto Afrika na mchechemuzi wa masuala mazima ya afya kwa vijana. Tunakushukuru sana kuwa nasi siku ya leo.
Asante sana.
Mpaka wakati mwingine itapompendeza Mungu. Kwa heri Mtanzania.